Kwa hiyo leo nimeona nitoe taarifa ya ufanisi au utendaji wetu wa kipindi cha mwezi Septemba, lakini pia nikijumuisha na utendaji wetu wa kazi kuanzia mwezi Julai mwaka huu, ikiwa ndio mwanzo kabisa wa mwaka mpya wa fedha wa 2019 na 2020. Mamlaka ya Mapato Tanzania katika kipindi hiki cha mwezi Septemba imeweza kukusanya fedha taslim kiasi cha trilioni 1.767, hii ikiwa ni sawa na asilimia 97.2 ya malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea kwa kipindi hiki cha mwezi Septemba. Na malengo yetu yalikuwa ni kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 1.817. Napenda mfahamu ndugu wanahabari na Watanzania kwamba kiasi hiki ambacho tumekusanya kwa mwezi huu hakijawahi kutokea katika historia ya Mamlaka ya Mapato tangu kuanzishwa kwake. Kipindi hiki cha mwezi Septemba, miezi mingine yote na miaka mingine yote ya kipindi hicho hatujawahi kukusanya kiasi hicho cha fedha chenye ukubwa wa hiyo trilioni 1.767. Na tukilinganisha katika kipindi cha miaka miwili, yaani mwezi Septemba wa mwaka wa 2018 na mwezi Septemba mwaka 2019 huu tunaozungumza leo, ukuaji wa ukusanyaji huo mapato umekuwa ni kwa asilimia 29.18. Lakini pia tunakiri kwamba ufanisi huu ni mwendelezo, kwa sababu toka mwezi Julai tulipoanza tumekuwa na ukuaji. Tumekuwa tukikusanya kiasi ambacho tunaona tunakuwa. Mathalan, katika kipindi cha mwezi Julai tuliweza kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 1.256 kati ya trilioni 1.366 ambayo tulikuwa tumejiwekea kwenye malengo yetu, hiyo ikiwa ni sawa na ufanisi wa asilimia 91.92. Ukuaji huo uliendelea hata mwezi Agosti tukakusanya tena kiasi cha shilingi trilioni 1.353, ikiwa ni sawa na asilimia 96.05 ya malengo ya kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 1.409 katika kipindi hicho. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba utendaji huu una mwelekeo mzuri.